Hiyo sana sana inaongea kuhusu midomo yetu. So ulimi wetu, wacheni tu control, tu control, na ujue ni nini unafaa kutoa na ni nini haufai kutoa. Sasa saa zingine una macho nayo, macho yako haifai kuangalia kila kitu. Kila kitu chochote kinapita, wewe unaona tu, unaona tu, unaona tu. Na siku ingine mchungaji akatuambia macho na masikio ni zinaitwa nini? Cameras. Ni kweli, Bishop? Macho na masikio sio, oh, masikio haichukui. Haya basi, lakini chochote kile unasikia ukienda kulala ni lazima utaanza kukifikiria, kweli ama uongo? Kinaanza kukuja, ndicho unaanza kumeditate kile ambacho umeshinda ukisikia, kile umeshinda ukiona, ndicho tena unapata ufunuo saa zenye hata umelala ama umekaa tu umenyamaza, kinaanza kukuja. Hata saa zingine unaenda kulala unapoteza usingizi, na hicho chenye ambacho umeshinda ukiona ndicho kinakuja, kinakuja. Zile sinema umeshinda ukiona ndizo zinakuja, zinakuja. Kama uliona picha mbaya ndizo hizo zimekuja kukuja. Kama ulisikia maneno ambayo hayafai, ndiyo hayo yanakuja. Tuseme for example, hata mtu alikutusi, hiyo maneno tu unayakumbuka tu venye ulitusiwa, labda kazini, vile uliongelelewa vibaya, kwa sababu uliyasikia. So ni vizuri hata kama kweli hii unaona inafaa kusikiwa, jua ni nini unasikia, kwa sababu utajidefile wewe mwenyewe katika chochote kile umetap katika kusikia. Chochote kile umeona ndicho kitakuharibu. Na ndio unaona hata huku mchungaji anaguzia guzia sehemu zingine za miili yetu ndizo zina contribute kwa mambo mengine, tunaingia kwa mambo mengine ambayo hata hayafai hata mbele za Mungu. Zinakuingiza kwa mitego ambayo hutaweza kujitoa. Tuseme for example, hii mambo unasikia mtu kwanza, hizi simu, unaingia huko kwa mitambo, sababu kwanza mumejua hizi simu kama kitu kingine, hata hakuna mahali hamuingii. Chunga sana ni wapi unaingia. Chunga sana ni nini unaangalia hata katika hizo simu zetu na hata katika hizi maruninga. Ni station zipi zinakupendeza sana? Unafurutwa na station zipi katika TV yako? Katika nyimbo zenye unasikia ni zipi? Sababu zingine hata zina sisimua misuli, na ndio unasikia mchungaji anaongea mambo na unaamka kabla ya wakati wako. Unafaa kuwa umelala lakini umeamshwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu uliona nini? Mwili wako uliamshwa. Sababu sehemu zingine tu zinahitaji tu uone. Sehemu zingine tu zinahitaji tu usikie. Na zinaanza kulipuka, zinaanza kuinuka, zinaanza kuinuka. Sababu haukuwa na control. Unafaa kucontrol yourself. Sio kila kitu unatazama kwa runinga. Wewe unavutwa na mambo yapi? Wewe umeokoka, wewe ni mteule, wewe ni mtoto wa Mungu. Unavutwa na mambo yapi? Ni kipi unasikia? Yani unasikilia kiu, unasikilia njaa. Ni nini? Ni nyimbo zipi? Ni sinema zipi? Saa zingine hata tunaangalia zingine, unataka tu kuona, unataka kujua ni nini hapo palienda mbele, nini ilifanyika. We have to have self control. Bwana asifiwe sana. Sababu haya mambo yenye ambayo tunasikia, yenye ambayo tunaona, kule tumejipeleka na miguu yetu, sio kila mahali unaingia. Ati kwa sababu sio kila mahali. Control yourself. Kwingine sio kwa kuingia wateule kama sisi. Najua kuna kijana mwingine, siku ingine tulikuwa kesha hapa, yeye alikuwa mgeni. Akakuja, akakuja, akapitia ile street inaitwa Madharau. Mimi sijui ni kwa nini inaitwa Madharau. Na huyo kijana sababu hata hajui ni nini ni biashara zipi zinaendaga hapo. Kuna wenye ambao sasa waliona Kwa sababu hajaona mambo kama na hayo. Wadada ndio wamemkimbiza sababu huyu ni customer, wanapigania yeye, hii ni customer yangu. Amepitia hapo. Sasa alikuja hapa kwa kesha na anatutolea ushuhuda venye amekimbizwa. Angalia miguu yako inakupeleka wapi. Sasa unfortunately huyo hakuwa anajua ni wapi anapitia. Tuseme wewe unajua na unaelewa ni wapi unaingia. Control yourself. Usiende hapo kama sio lazima uende. Pitia mahali pengine. Bwana asifiwe sana. Otherwise utakimbizwa, hata wewe utakimbizwa. Kwa sababu mambo hutendeka. Have self control. Sio kila mahali unaenda. Tulisoma last time mambo na Samson. Hakujielewa, hakujifahamu mpaka anateremka mpaka Gaza. Anaenda huko na anapatana nao wenye ambao ndio hao wanakimbiza wengine. Na anapatikana huko. Mpaka anatoa siri za utukufu wenye ulikuwa juu ya maisha yake. Utakamatwa na utatoa siri zako. Utafanya ukamatwe hata kama huko unatarajia. Bwana asifiwe sana. Na saa zingine ndio unapata ulienda hapo, alafu unakuja unatuambia nimeshikwa cha nguvu. Nani alikupeleka huko ndio ukashikwa cha nguvu? Na unajua tu hukufaa kuwa pale. Have self control. Miguu yako kwenye inakupeleka ni wapi? Ni nini hicho unaguzaguza na mikono yako? Mikono yako haifai kuguza everything. Mikono yako ni miteule. Hii mikono ndio tunainulia Mungu kila wakati hapa. Hii mikono ndio tunampigia makofi kila wakati. Na Mungu anataka ahole clapping, ahole worship. Na hii mikono imeguza kila kitu, imeguza takataka zote. Zitaje. Let us have self control. Na wewe mwenyewe ndio unaweza kuwa adui wa maisha yako ama uwe rafiki wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Sababu hata sahani ya chakula ukiwekewa, saa zingine unastukia haukuli kila kitu. Labda unatoa kitu manyanya staki, kitu nini staki, unaweka kando, unaweka kando. So hata chochote kile tunafanya katika maisha, lazima ukule chenye ambacho kinafaa kukufaidi. Sisi kwa sababu umewekewa chakula kwa sahani unamaliza kila kitu. Toa kile ambacho unaona moyo wako hautaki, kwa sababu you have a right to control. Uko na sababu ya kucontrol chochote kile unafanya katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. So, niongee mambo na, for example, our sexual organs. Mambo na nyinyi kama vijana. Kijana anafaa kulala, lalisha huo mwili mpaka wakati huo mchungaji anasema utaletwa hapa kwa madhabahu. Na hiyo ndio tumeita holy nini? Holy matrimony ama hiyo wedding. Lalisha huo mwili. Na saa zingine mpaka unashangaa. Sasa unasikia ati mtoto wa miaka 10 ako na mimba. Aliamsha huo mwili lini? Na ni nini ilimwamsha? Na ndio nimesema hii mambo na kusikia, hii mambo na kuona, wacheni tuicontrol sana, sababu inaturusha kwa mambo mengine. Company yenye unaenda nayo, angalia sana, sababu ukinionyesha rafiki zako, mchungaji alituambia hivyo siku ingine, atakwambia aina ya mtu wewe pia uko. Unatembea na kina nani? Ni nani marafiki zako? Sababu yule unatembea na yeye, kama ako katika Mungu atakuleta kwa Mungu. Ukitembea na mtu mwenye ambaye hayuko kwa Mungu atakupeleka kule anaendanga. Angalia unatembea na nani? Who is your company? Unatazama nini? Hizo picha za wasichana ambao wako uchi, ndizo unataka sana kushinda ukiziangalia. Unaangalia msichana mwenye ambaye ako uchi, unataka kuona nini? Unataka kuona nini?
Zalia katika taifa letu mpaka unashangaa. Nyinyi ninajua mko wasafi, mko wazuri, mko wazuri, lakini chungeni, kwa sababu mwenye ambayo anaona ako juu ndio anaambiwa achunge sana, achunge sana, kwa sababu mwanguko wake unaweza kuwa mkubwa sana, unaweza kuwa mkubwa sana. Wacha kujihusisha kwa mambo ambayo hayana faida, mambo yenye ambayo unajua itakuletea shida kesho. Jihusishe kwa mambo ambayo iko na faida. Kama kweli uliamua ni kukaa kwa Mungu, kaa kwa Mungu kabisa. Wachana na sauti zingine. Wengine wanakuambia sasa umezeeka, hujai kuwa na kasichana. Kasichana kakupeleka wapi kwa wakati ule haujafaa? Unakapeleka wapi? Ama ako kakijana unakapeleka wapi na wakati wako haujafaa? Utajipata umeanguka katika mambo yenye ambayo hayajafaa. Bwana asifiwe sana. Our minds, our thoughts, our imagination. Wacheni tuziombe. Tunaambia Mungu tusaidie. Help us to control our thoughts. Help us to control our imagination. Sababu saa zenye unawaza unawasua, unaharibu mambo. Na unapata Mungu hayuko na wewe tena. Bwana asifiwe sana. Okay, sasa kila wakati hata saa zenye majaribu inakuja, matatizo inakuja, hata sisi tukiwa vijana. Na ninaelewa kabisa, mimi ninaelewa, Ofasia anaelewa yale huwa tunapitia kama vijana. Si tulikuwa kama nyinyi? Hey, tuko pamoja. Najua mnaniangalia ni kama mnastuka. Stukeni, lakini wacha ujumbe uwafikie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kila wakati unaenda katika Zaburi number 1, Psalms number 1. Hiyo wacha iwe in your mind, meditate upon it. Psalms chapter 1. Ati kubarikiwa ni yule mtu ambaye hakai katika vishindo za wenye, hakai katika, mnaielewa, mnaifahamu hata kama hamtaki kuongea. Haya. Tena another chapter, 1 Corinthians 3:16. Hiyo inasema we are the temples. Sisi ni hekalu. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila wakati tuseme shetani anakunyemelea, tuseme mawazo ndio hiyo imeanza kuchafuka, kumbuka haraka sana, kumbuka. Na unajiita kwa mkutano na unajisemesha ndani yako, unasema hapana, na unaikataa katika jina la Yesu, kwa sababu me I am the temple, mimi ni hekalu na Roho wa Bwana ako ndani yangu na mimi niko ndani yake, siwezi jichafua. Bwana asifiwe sana. Unakiri that word, I am the temple of the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu anataka usafi, anataka tuwe wasafi mbele zake, tuwe watakatifu, tuwe watakatifu, tuwe wasafi, na ni ndani na nje. Tuwe wasafi ndani, tuwe wasafi nje, wasafi ndani, wasafi nje. Najua kuna ndugu mwingine nilikuwa na yeye sasa nilikumbuka nikacheka. Huyo ndugu alikuwa akiingia hapa, saa hii ni vizuri sababu tuko na barakoa zinatufunika hapa. Kila mtu alikuwa anashika mapua. Akikuja tu katikati yenu mnajua tu ameingia, kwa sababu ya ufundo wenye sasa unaendelea hapa sasa. Kila mtu ako hapa tu, tunashindwa na kupumua. Sasa siku moja akakuja kwangu kwa nyumba. Ndugu, sasa unamwangalia mpaka unashangaa. Mimi nilifungua madirisha yote kwa nyumba sababu hata kupumua tumeshindwa na kupumua. Sasa ikawa too much, nikasema leo ni leo, lazima niongee na huyu ndugu, hata kama atanichukia anichukie, lakini aende aoge tu. Sasa nikamuuliza, ndugu yangu, hii ni namna gani? Na sio vile ati unasikia ati miguu inanuka. Huyo sio hata miguu. Sasa ongezea miguu Ongezee sasa mwili wote. Sasa nikamwambia kuoga utaoga. Na kama ni sabuni unakosa, unakujia sabuni huku kwangu kila wakati. Sababu sasa kama ni hii, kama huku kwako hakukaliki na mimi ninakujua, na mtu mwenye ambaye hakujui kusema ukweli. Na saa hiyo tulikuwa tumemzoea hata kanisani. Sasa venye amenitembelea nikasema sababu ndugu amejileta kwangu, wacha niongee na yeye. Na unajua huyo ndugu alikasirika sana. Na akaniambia, mama, kama niko msafi ndani, unajua mimi nimeokoka kabisa. Si unanijua mimi nimeokoka kabisa na mimi ni msafi ndani. Nje kuna kuhusu nini? Aliniuliza hivyo. Na nikampatia kipanga ya sabuni, nikamwambia hata kama umekasirika chukua hii na uende uoge. Kuoga ni lazima utaoga. Sasa siku ingine huyo ndugu anapewa mpaka madhabahu atunenee, sababu alikuwa yani neno lilikuwa limemjaa. Huyo ndugu alikuwa anaenda mlimani 40 days. Sio ati alikuwa rahisi. Yaani usafi wa ndani amesuguliwa, amesuguliwa na damu ya Yesu, amesuguliwa, lakini nje. Sasa hiyo siku akakuja sasa kwa madhabahu ati sasa ananena, ananena. Ndugu, makamasi hana hata handkerchief, hana hata handkerchief. Na kwa madhabahu sasa anarudisha tu makamasi tu na ako na mic. Anahubiri, amehubiri na neno limeingia kabisa, lakini sasa mimi nikachafuka roho sana. Nilitoka hapo nikaenda mpaka kwa duka nikamletea handkerchief hapa kwa madhabahu ndio atoe makamasi. Ninataka kusema nini? Tuoshwe ndani na nje. Bwana asifiwe sana. Yaani tujiangalie. Mimi sisemi hapa katikati yenu kunaye mmoja, sababu nimewachunguza, najua mko sawa, mnaomba. Lakini huyo ndugu yani hana control hata mambo na usafi wa nje, kwa sababu ndani ame nini? Tuangalie maisha yetu, hata jinsi tunaishi hata katika nyumba zetu. Unapata ndugu hakuna siku atabrush meno na ako katikati ya wale wengine. Good grooming. Asubuhi ukiamka unafanya nini? Hiyo tulisomeshwa tukiwa watoto wa Sunday school. Good grooming. Unaanza na nini? Unaingia kwa ndugu sababu kakati kako hapo ama kwa dada. Hakuna siku anatandikaga hata kitanda. Kitanda yake inakaaga tu imechapa kuchapa. Vile tu alirusha kanini jiko hata jioni tu atakuja tu akachukue. Tengeneza kitanda yako. Bwana asifiwe sana. Tengeneza kitanda yako kutoka ndani mpaka juu. Najua kuna dada mwingine amebarikiwa na Mungu sana. Ile gari anaendesha huwezi imagine. Sasa siku moja huyo dada tu sijui ni nini ilimpata, ikawa sasa ahudumiwe na watu sababu ameshindwa, lakini ako juu ya gari kubwa sana. Wacha dada aletwe hapa chini ya razo, sasa apewe first aid. Ilishangaza watu, sababu saa zingine itabidi tukufungue hapa ndio tuanze kukupepeta. Ni nini tutapata na hapo ndani saa zenye tutafungua hapa? So saa zingine nimevaa smart hivi na nje, lakini ndani ni katangari. Katangari niko kako huku. Tuangalie kutoka ndani mpaka nje. Una imagine gari yenye anaendesha hapa, lakini na hapo ndani tulifungua tukashangaa. Tunashindwa ndiye ametoka kwa hii gari. Ndiye ametoka kwa hii gari ndani yake. Sababu watu wengine tuko katika utumwa fulani, ni utumwa fulani, yaani ni kifungo fulani. Mambo mengine yote unaweza fanya mambo mengine vizuri sana. Lakini wacha tuingie na hapo, tuseme ka bedroom ama kakati tu kakatike tu, sababu saa zingine tumesonga songa tu kwa kitanda tumekalia kati, bahati mbaya kameanguka. Na hapo chenye tutaona hata tutafunga macho, sababu itatushangaza. Na ni utumwa wa aina fulani. Sababu hata nilisikia Simu kwa hizi ma stations anasema ninataka maombi kwa mke wangu. Maombi kwa mke wako? Eh, sababu amenishinda kwa nyumba. Zile vitu nimemnunulia very expensive. Lakini mchungaji ukikuja kwangu, sasa napigia huyo mchungaji mwenye sasa anamuomba maombi. Utashangaa kwa sababu zile kuguni zimejaa kwa hiyo nyumba. Hata kwa kiti huwezi kalia, kuguni zimejaa. Tukiingia kwa bedroom, kitanda imejaa kuguni. Na zile vitu ziko huko, huwezi ukaimagine mchungaji. Sababu mama ya mke wangu ameshinda na usafi hata wa nyumba. She doesn't care. Hakuna. Na sasa utakuwa mke kesho, utakuwa mke kesho, utakuwa mume wa mtu. Una behave aje saa hii uko peke yako?
Na kasoksi ni
Kasoksi ni kameraruka, oh, tuseme tutoe viatu saa hii. Utapata ni katangari kako, unaona tu hapa juu. Katangari mtu amevaa. Hiyo ni mambo inashangaza. Ati tuseme umeingia mahali pazuri, kwa nyumba mzuri, kwa very smart, hapa hatuingii na viatu. Isemekane utoe viatu, unatoa mpaka tusocks vizuri sana. Tutanganyuka umefaa, unakuja kuja unaweka hapo kando, ndio huwezi taka zionekane chenye kiko kwa mguu. Umelemewa saa hii, umeshindwa saa hii, ati utoe hiyo kiatu, hapa hatukai tena kwa sababu ya chenye kinatoka. Hiyo miguu imetusumbua mpaka tunashindwa tutafanya namna gani. Lazima tuangalie na kila kitu tuwe na control. Bwana asifiwe sana. Tuwe na control. Kila kitu, kila jambo unajicontrol namna gani? Kuanzia ndani mpaka chini, juu mpaka chini, ndani na nje, kwa sababu huo ndio usafi Mungu anataka. Hatukuumbwa hivi tujiachilie tu kwa sababu tumeokoka. Hata hii mambo mengine yote mazuri ni yetu, usafi ni wetu, kuendelea mbele ni kwetu. Bwana asifiwe. Sio kwa wale, ni kwetu, kwa sababu sisi ndio tumeitanishwa na jina la Bwana na hizi baraka zote anatutakia katika maisha. Wewe unajikalisha namna gani? Bwana asifiwe sana. Unajikalisha aje? Unajikalisha aje? Ati sasa unakuja unaambia mchungaji, sasa mchungaji, unajua nini? Sasa nimepata wa kuoa. Alafu mchungaji anakuuliza unataka kuoa kwa nini? Ah, mchungaji, nimechoka na kufua. Ah, mchungaji, nimechoka na kupika. Hiyo nyumba imenichokesha kuosha. Wewe unaoa kwa sababu ya kuchoka? Ndio unataka mke? Hiyo ni makosa makubwa sana. Na usijaribu kukuja mimi kuniambia hivyo, kwa sababu nitakwambia rudi kwanza ufikirie. Sababu sio kuchoka, unafaa kuwa umechoka ndio utake kupata mke. Bwana asifiwe sana. Au kashati kang'arisha vizuri, hiyo kitanda ifanye vizuri. Nimechoka kutengeneza kitanda. Kitanda yako na ni wewe unalala hapo, ati kufua hizo sheets. Na usafi ni wako, wewe ndio unafaa kupumua kitu mzuri hata saa zenye umelala. Nini ina happen? Lazima tusimame. Bwana asifiwe sana. Na tuwe na control kwa kila jambo. Maisha yetu tuicontrol. Na nimesema tusiamke kabla ya wakati. Na tutazuilia hii na mambo ya kuamka kabla ya wakati namna gani? Tutaizuilia kwa sababu ya venye tunajihusisha kwa mambo ambayo ni ya kimungu, mambo ambayo inatufaa kwa wakati huu. Bwana asifiwe sana. Sababu tunapoamka tutasumbuka na hatutaweza kutomboa. Dunia inatukimbiza kama vijana, hatutaweza kutomboa katika hii mambo inaendelea. Tutapata tumenaswa. Na that is not the will of God upon our lives. Bwana asifiwe sana. We, tuko pamoja? So nimesema ya kwamba Zaburi number 1, chapter 1. Hiyo tuwe tuna meditate kila wakati. Unakaa wapi? Unaenenda na kina nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tukasema 1 Corinthians 3:16. Hiyo nayo kila wakati jikumbushe, wewe ni mjengo wa Mungu. You Are the temple of the Holy Spirit. Na Mungu anataka usafi kabisa. Anataka tuwe wasafi sisi ambao tunamwabudu. Anataka tuwe wasafi sisi ambao tunamsifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ambao tunamsifu, unajua wewe ni uko katika madhabahu, jitakazishe, kaa katika maisha mazuri. Hapa hatutaki uchafu, tunataka usafi ndio Mungu aonekane. Bwana asifiwe.
Amen.
So point number 1, love yourself. Andika hiyo, nikuja kumalizia. Jipende. Kama utaweza kupenda mwingine, anzia na wewe. Jipende, usijichukie, usijidharau, usianze kunena mabaya kuhusu maisha yako. Jibariki kila wakati. Know yourself. Jijue identity yako. Kama vile ninaweza kukuuliza unaitwa nani na unasema tu haraka haraka. Jielewe hata katika maisha ya kiroho, wewe ni nani katika ufalme? Unafaa kuishi maisha ya aina gani? Tena chunguza moyo wako. Ukijua udhaifu, ukijua weakness yako, chochote ambacho labda kinakurudisha nyuma katika kuendelea mbele, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninataka ukombozi pande hii, ninataka unikomboe. Labda ni sehemu moja ya mwili wako inakusumbua, ni hiyo mikono, ni lazima iguze kila kitu. Ambia Bwana, komboa hii mikono yangu, komboa hii miguu inanipeleka hata kule sifai kwenda, komboa huu mdomo Bwana, ninanena ovyo ovyo. Jichunguze na ujielewe, ujifahamu. Na ya nne, kampani yako, unatembea na kina nani? Kama kunao ambao ni wa kuweka kando, waweke kando. Kama kunaye wa kujihusisha na yeye, jihusishe na huyo mwenye ambaye anakupeleka katika njia ambazo zinafaa. Na ya mwisho namba 5, what are your dreams and visions? Ni maono gani na ni ndoto zipi ambazo una dream for your life? Ni maono gani uko nayo kuhusu maisha yako? Na utakuwa ama utaweza kuwa mtu mwenye ambaye amebarikiwa na mtu mwenye ambaye anaenenda kulingana na Mungu. Na pia hiyo mchungaji amesoma mambo na usikubali mtu akudharau. Hiyo nayo iongezee hapo, tuliandika First Timothy chapter 4. Yeah. Chapter 4 verse 11 and 12 hapo. Hiyo nayo itakusaidia usikubali mtu akudharau. Usikubali mtu mwenye ambaye hata labda hata hajui Mungu anza kubishana na wewe. Simama katika ujana wako, simama kabisa na miguu yote mbili, na tutaweza kushinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tujiandae na matoleo yetu. Leo pia ni siku ya partnership, ni siku ya kutoa tithes zetu na pia sadaka zetu. Chochote kile umekuja nacho mbele za Bwana, tutasimama and then